Mimi naitwa Lydia Mwaipaja, ni mtunza hazina Bazecha kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mimi nimesikitishwa na hiki kitendo cha kuwapiga viongozi wetu, kuwapiga vijana wetu, kuwapiga wanawake wasiokuwa na kosa ambao hawajui hata kupigana, na kuwaumiza na kuwasachi na kutaka kuwabaka. Kuna barua imekuja hapo, imeandikwa, imetupwa na mtu hapo kwamba jamani, haya mambo yapigiwe kelele. Sisi ni wanawake, mimi ni mama. Naona aibu sana tunapokaribisha wageni kila siku Mbeya, wasiojulikana Mbeya, kupigwa viongozi wetu Mbeya. Sijawahi kusikia kwamba wana CCM viongozi wao kama kina Nchimbi wamewahi kupigwa kama alivyopigwa kina Tundu Lissu. Sijawahi kusikia kwa walikuwepo akina Kinana kwamba wamesitishiwa mikutano yao bila sababu yoyote ile. Lakini Mbeya ni kitu cha kawaida. Kwa nini Mbeya? Kama CCM hawataki kuwa na vyama vingi, waseme waziwazi ili tuweze kujua kwamba hawahitaji vyama vingi. Chadema ni kishindo cha wakoma. Najua wanatuogopa mno. Wakisikia tu krr, wanakimbia mbele. Wanaogopa kama vile Washami walivyowakimbia wale wakoma ambao hawakuwa na nguvu yoyote ile, hawakushika chochote kile. Sana sana walikuwa wanataka kwenda kula kile chakula walichokuwa wanakula wao, na ndivyo wanavyotuogopa CCM. Alafu jambo la pili, nimesikitishwa sana walivyoona wamempiga Tundu Lissu, wakakimbilia eti kumchangishia, watoe mchango wa kutengeneza gari, kufanya nini. Huo ni uchonganishi, kuwachonganisha viongozi wetu. Wakisema kwamba Mbowe ana magari 15 hataki kumpa. Wao Tundu Lissu aliumia akiwa mbele yao, yani akiwa kwenye shughuli za chama wenyewe. Sasa kwa nini wamseme Mbowe ndio atoe magari? Wao hawana mali za kumtolea Tundu Lissu. Walikuwa wapi? Wana magari, wana majumba, wana nini, wana hela nyingi sana, lakini wanakutwa kumtaja Mbowe. Wamwache Mbowe, wamwache Tundu Lissu, wasiwachonganishe. Sio tunawataka hao watufikishe Kanani. Hao ni watu wetu, watufikishe Kanani kama vile Musa alivyowaongoza wana wa Israeli. Nashukuru, nataka nimalize kwa kusema viongozi wetu msiogope, tunaomba mshikamane, msiogope vitisho vya CCM. Tundu Lissu, Mbowe, Mnyika, wote kina Sugu, mwe kitu kimoja. Msiogope vitisho vyao, msiogope maneno yao, msiogope vita vyao. Sisi tuko nyuma yenu, tuko pamoja nanyi, tutahakikisha tumefika pale tulipofika, ambayo ni Kanani ya Chadema.
Sadati Daudi Sam Mwambungu, Katibu Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa. Ndugu waandishi wa habari, nimeweza kuwaita hapa tuweze kuzungumza na umma kutokana na tukio lililoweza kutokea tarehe 11, 12 Agosti. Ndugu zetu, tunaweza kusema kwamba sisi Baraza la Wazee, na nipo hapa kwa niaba ya mwenyekiti Baraza la Wazee, ana uzuru, makamu mwenyekiti ana uzuru. Kwa hiyo tumeona si haba, kwa sababu ndugu zetu mmeshafika, haiwezekani mkaondoka bila sisi kuongea na umma. Naomba wazee wote nchi nzima, kila mwenye kuomba dua aombe dua, kila mwenye kusali asali, na yule mwenye njia nyingine ya aina yoyote lazima tulaani vikali kwa wale wote walioshiriki kutenda hiki kitendo kiovu, kwa kuwapiga vibaya wanachama wetu, kuwapiga vibaya viongozi wetu, kiasi cha kuweza kuumiza mpaka kiongozi wangu wa kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi au Sugu kulazwa hospitalini. Hiki kitendo ni kitendo cha kigaidi. Wao wanaimba mwimbo Chadema ni magaidi, Chadema ni magaidi, lakini chanzo cha yote ni CCM kwa kutumia jeshi la polisi. Jeshi la polisi mnapaswa mjitathmini.
Hamwezi kutumika kama mbwa kila wakati. Mbwa ukimwambia kamata na kamata, kamata na kamata, hafikirii naambiwa nikamate kwa ajili ya nini. Wote tulioteuliwa viongozi wa jeshi la polisi tuna weledi. Kuna wakati mnapoletewa taarifa mnapaswa mfikirie na mfanye uchunguzi kwamba hizi taarifa zina ukweli kiasi gani. Leo tunakwenda kuumiza viongozi wa Chadema. Hao hao viongozi wa Chadema kesho wanakwenda kushika dola, na wewe ukiwa katika nafasi yako. Sasa sijui utamwangaliaje usoni huyo kiongozi ulioweza kumfanyia hayo. Mimi naomba jeshi la polisi lifike wakati lisimame kwa miguu yake. Hiki kitendo cha kusakiziwa kupambana na Chadema ni kitendo kiovu, na Mungu ataingilia kati mwisho wa siku, hata nyinyi mtakutwa na kitu ambacho hamtoamini. Leo kuna maovu makubwa yanafanyika nchi hii. Kuna utekaji nyara watoto, kuna utekaji nyara raia, wananchi wema wa Tanzania. Hakuna yoyote anayekamatwa na wala hakuna jeshi la polisi linakwenda kushughulika na hao watu. Lakini cha ajabu, ukisikia tu Chadema na ukitaka upime kiasi gani nguvu za polisi wa Tanzania, wewe tamka tu bwana, Chadema kule wako kwenye kikao chao cha ndani. Haijalishi alikuwa anajisaidia, alikuwa anakula, alikuwa anafanyeje, atainuka alimradi tu aonekane amekwenda kumshambulia kwa imani ya kwamba huenda atapandishwa cheo au atapandishwa mshahara. Sisi Chadema tunakupigania wewe polisi na raia wengine wa nchi hii. Tunapambana Chadema, uvae sare nzuri polisi, uvae buti nzuri polisi, uwe na silaha yenye uwezo wa kupambana na majambazi polisi, lakini uwe na makazi mazuri polisi, wewe na familia yako upate mshahara mzuri uweze kuisomesha familia yako. Lakini leo unakwenda kuungana na wale ambao wanakutesa kila siku. Leo ninyi wenyewe hapo mlipo, yoyote anajua CAG amekwenda kugundua kwamba pesa mnazochangishana za maafa bado zinapigwa na hao hao wana CCM mnaowatetea, lakini nyinyi bado mpo pamoja nao. Tunaomba jeshi la polisi mjitafakari, lakini pia umma mzima, nchi nzima, wazee, kila mmoja aweze kulitamka kwa maneno makali tukio hili ambalo vijana walitaka kufanya maadhimisho yao tarehe 12 na wameweza kuvamiwa tarehe 11, 12 wakikamatwa ovyo, na bado na wengine yoyote anayeonekana yuko na sare ya Chadema anakamatwa. Sijaona kwenye katiba ya nchi hii mahala palipoonyesha kwamba mtu akivaa sare ya chama tayari ni jambazi, akivaa sare ya chama tayari ni muovu, ni kibaka, ni mbakaji, ni mvunjaji, ni mfisadi. Lakini wao mengi yanafanyika, mafisadi wengi wanajaribu kula fedha za umma, hakuna hata mmoja anaweza kuchukuliwa hatua. Yanaangaliwa tu, jeshi la polisi linawaangalia. Lakini bado kuna viongozi wa kiserikali, ma-DC wanafanya matendo maovu, hakuna hata mmoja anayeweza kuchukuliwa hatua. Leo ikionekana Chadema tu anakwenda kufanya kitu kwa ajili ya kuongea na umma, tayari jeshi la polisi linasakiziwa kwenda kufanya hivyo. Kwa nini msisakizie jeshi la polisi kwenda kukamata mafisadi? Kwa nini msisakizie jeshi la polisi kukamata watu wanaobaka watoto na wale wanaoteka watu? Mpaka sasa hivi sio chini ya watu 100 ndani ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan wamepotea, hawajulikani walipo. Kijana mwingine maskini ya Mungu alichora picha ya kwake mwenyewe, alichora picha ya rais, sijajua alikosea, alifanyeje, akaichoma moto, akahukumiwa na wanachama wamechanga, wananchi wamechanga, akawa huru. Haijachukua wiki mbili yule kijana wa watu mpaka leo haijulikani yuko wapi. Kijana mdogo ndo kwanza alikuwa anaelekea kutengeneza familia, lakini jeshi la polisi halijatoa tamko na wala halizungumzii chochote kuhusu utekaji nyara huu. Sasa hili taifa sijui linakwenda wapi. Rais Samia Suluhu Hassan, na kuomba Muislamu mwenzangu, na kuomba dadangu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaribu kuliweka taifa hili katika mazingira mazuri. Hebu lirejeshe taifa hili liwe taifa la amani kama lilivyokuwa likiimbwa dunia nzima. Sasa hivi tunakokwenda, taifa linakwenda kuangamia, taifa linakwenda kuvurugika, wananchi tumeanza kuogopana wenyewe kwa wenyewe. Mtu ikipigwa simu unajisikilizia saa ngapi? Unakutana na mtu njiani unaanza kujenga hofu. Kwa nini tuishi kwa hofu katika taifa letu la Tanzania? Na kuomba, hebu jaribu kukomesha haya maovu ya taifa hili, lakini jipime na chama chako, tukafanye siasa Chadema na CCM na vyama vingine. Polisi waache watusimamie pindi tunapoyafanya. Anayevuruga amani ndiye atakayeshughulikiwa.
Lakini sisi tunafanya siasa kama ninyi mlivyofanya siasa. Vijana wenu wamefanya maadhimisho hayo Zanzibar, ACT wamefanya maadhimisho hayo Zanzibar. Imekuwaje Chadema wakienda kuyafanya ionekane kuna viashiria vya uvunjifu wa amani? Hii kitu Mungu, nafikiri Samia unafahamu na unajua Allah anachokwenda kukifanya. Alislamu akhulislamu ikhwa, Muislamu na Muislamu ni ndugu, na tumeaswa tukumbushane mema na tukatazane mabaya. Samia, katika hili unakokwenda, ndugu zako waliokuzunguka wanakuchimbia shimo ambalo kwa namna moja au lingine litakuja kufanya ujutie. Embu simama kwa miguu yako. Hawa waliokuzunguka jaribu wakati mwingine ukataze kwa hofu ya Mungu, kwa sababu ni kitendo cha hatari. Mwisho wa siku ili taifa likija kuharibika, kuja kurejesha amani ya nchi hii sio ndani ya muda mfupi, inaweza ikachukua hata miaka 30. Wazazi wako, ndugu zako, vizazi vyako navyo ni sehemu ya watu watakaokwenda kuumia na kuangamia kwa yale ambayo yametengenezwa na serikali yako ya Chama cha Mapinduzi. Naomba urejee katika heri, uachane na maovu ya wale wanaokuzunguka kwa maslahi yao binafsi. CCM, acheni uoga. Kama mna uoga na mnaogopa Chadema, embu ifike mara basi jitathmini, badilikeni, mfanye mema kwa wananchi. Lakini tofauti na hayo, Chadema kanda ya Nyasa wazee tumejipanga, na natoa rahi kwa viongozi wote wa kanda ya Nyasa wazee, mikoa mpaka kwenye matawi, hamasishaneni, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini awali ya yote twende tukadafunishe kwenye daftari la makazi kwa ajili ya kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye madiwani, mbunge na rais. Sote kwa pamoja tujiandikishe na sote tuje tupige kura. CCM ni rahisi sana. Jeshi la polisi kaeni pembeni, usalama wa taifa kaeni pembeni, jeshi la wananchi kaeni pembeni. Tuacheni sisi wanasiasa tufanye ili na nyinyi muweze kupata mabadiliko katika nchi hii. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu waandishi wa habari na kwa kuweza kuja kuongea nasi na tukaongea na umma. Kupitia haya nimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na familia yangu kuweza kufika hapa na tukaongea nanyi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.